Okengo Matiang'i 2027. Naambia masemeji wetu Wajaruo, Wakikuyu, Wakamba, mutuunge mkono raundi hii, tunataka change. Haya, nikiingia kwa mada, Mr. Speaker, nataka kuongelea mada mbili peke yake. Sana sana yenye inaniuma sana ni hii ya kina Nuru Okanga. Unajua sisi ni watu wa one term. Tuko hapa kila siku
Kuboeka.
tukipea watu ujumbe maneno ya ODM. Hakuna mtu mwenye amewahi fika hapa eti ametupea pesa ama nini. Naona serikali ya Ruto ndio inapeana pesa. Nataka kuambia Nuru Okanga, before Raila akufe, nilikuwa nasikia Nuru Okanga hapa. Nuru Okanga wamekaa na Raila for long time, hajasaidika bado. Haya, kuna siku Nuru Okanga alipewa sijui 800,000, hajasaidika bado. Kuna zingine nyuma pia alikuja akaongezwa. Je, nauliza Nuru Okanga, Sifuna saa hii unaona tunawachangia hawana pesa, mnataka nyinyi tuwachangie tuwapee nini? Na saa hii kitu ya muhimu Nuru Okanga ni hii, tuombe hawa jamaa tuwashike mkono, watengeneze serikali. Wakitengeneza serikali ndio tuwaone. Sasa mnataka tuwachangie tuwapee gari, muwe mnatembea na gari, na sisi tuko hapa tunapweka pweka, sisi tunapweka hapa, hakuna kitu tunapewa. Mr. Speaker, nataka kuambia kina Nuru Okanga, hiyo mchezo yenye wako nayo waenda kwa two term ndio pesa siku. Sisi watu wa one term hatuna pesa, ndio tunataka tuende kuunda serikali sasa.
Hatuna pesa. Si ndio?
Kitu kingine ya pili, hii yenye mnasema si maneno ya 2060 Ruto amesema nini? Unajua hata Uhuru wakati aliingia kwa nini alikuwa anatuambia vision ya 2030. Sasa nauliza Mheshimiwa Ruto, hata hatujui kama tutafika 2030 kwa 2060. Wewe umeanza kupanga maneno ingine hata ieleweki nini. Hata hii 2027 hautajua kama utaingia, eh? Mr. President, sisi watu wa one term tumejipanga. Wewe jipange mapema. Kama ni sugoi sugoi, wewe saa hii anza kupanga vitu yako. Sisi watu wa one term tumejipanga mpaka dakika ya mwisho tutang'ang'ana tuone kama umeenda home. Ubarikiwe.
Sawa.